Mimi Bongozozo, wiki hii, wiki nzima nilikuwa na furaha kwa kuwa nimepokea ratiba ya mpira mechi za CHAN inachezwa Cameroon mwezi wa kwanza, ni fainali, yani Tanzania isha fuzu kuingia kwenye fainali. Yani ilitakiwa ichezwe mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini kutokana na janga basi wameahirisha mpaka mwezi wa kwanza mwaka ujao, na mimi Bongozozo nitakwepo kwenye kila mechi. CHAN ni shindano lile la wachezaji wasiocheza nje ya kwao, yani nchi yao, wanaruhusiwa kucheza. Kama unacheza nje ya nchi yako, basi huruhusiwi kucheza, na hii inafanya watu wajitume zaidi. Mimi ningekuwa mchezaji wa nyumbani, yani nchini, mimi ningependa sana kujionyesha vizuri, kujituma mpaka watu wanione. Ningekuwa mchezaji wa nje ya nchi, basi ningekuwa najilinda kidogo, yani ardhi ngumu sana Africa. Hata mimi ningekuwa coach kwenye Premier League, yani hao watu wanavyoenda kucheza timu za taifa, nasema wote alo, sana sana wanaoenda Africa kucheza kwenye ardhi ngumu, alo, msirudi mmevunja mguu, takosa namba. Yani kweli watakosa namba, na ile inawaingizia hela, tunawaelewa, lakini uzuri, yani ile hamu ya wachezaji wanaotaka kuonekana dunia nzima, basi ndio wanacheza kwenye shindano la CHAN. Kwa mimi nitakuwepo, tutakuwa tunafanya fujo isiyoumiza, kelele nyingi, yani tutakuwa wote, maana nitakuwa narusha kila sehemu, kila kona nitakuwa narusha kwenye YouTube, kwenye Instagram, mara Facebook, yani tutakuwa wote, yani tutakuwa kwenye mechi zote, navyojadiliana na wachezaji, navyowahoji, navyoenda kuzulula, kutafuta mabegi, nini nini, tutakuwa wote na Bongozozo. Kwenye grupu yetu kuna Namibia, kuna Zambia. Zambia ni majirani yetu. Inaonekana grupu yetu sio kali sana, lakini huwezi kujua kwenye hii masuala ya CHAN, sababu yani team hazina wale mastaa, maana yake mastaa kama sisi hatuna Samatta, hatuna Msuva, kwa sababu wanacheza nchi za nje. Kwa hiyo hata Senegal hawana Mane. Na kwa huwezi kujua kwamba Zambia na Namibia na Guinea sio timu kali sana, tunaweza kufuzu. Tutafuzu kutokana na kelele zangu, unaona, na bidii ya wachezaji, sio kwa sababu timu sio nzuri. Kwa mfano Guinea ni timu kali, iliwatoa Senegal kufika Cameroon. Zambia nao waishafika kwenye si robo finali. Zambia ilifika kwenye robo finali, yeah. Na Namibia ilifunga Madagascar. Madagascar timu nzuri, ilijitahidi sana AFCON, unaona. Kwa mechi zitakuwa kali, lakini Tanzania ina sifa sana. Tanzania hii timu ya CHAN kwa kuwa imefunga Sudan. Sudan yani Sudan ishawahi kushinda kombe ya CHAN. Sudan wachezaji wengi sana wanacheza ndani ya nchi ya Sudan na wanacheza kwenye timu moja mbili, kwa wamezoeana sana. Kwa mimi hata zile siku nilisema kazi nzito sana kufunga Sudan, alafu nikasema kwa kuongea ukweli, nikasema kwa sababu ukweli nyumbani tulifungwa, then ugenini tukafunga goli mbili, magoli mawili tuliruka, yani goli za mwishoni kabisa. Nakumbuka hata yule jamaa Nyoni kafunga bonge la free kick, kagusa mwamba kaingia ndani ya mimi na Miki tukashangilia, nikajua kwamba safari imekuja, safari ya kwenda Cameroon.
Tulishinda, sijui tulishindaje, lakini nilisema tutaende kama nyegere. Tumekuwa kali sana sana, tumsifie Nyoni. Nyoni katupa moyo, yani bonge la free kick, tukapata moyo mwishoni, tukalinda vizuri. Jamani, Tanzania bomba, yes!
Bwana wetu ni mkubwa, tufundishe kwa mifano. Vitu si utu, bali upendo ni sawa na kito. Dunia ni mapito, msiumize watu hivyo.
Cameroon, Bongozozo, utamwona Cameroon mwenyewe. Yes, fujo fujo isiyoumiza.
Then ikatokea janga, wameahirisha, nimesubiri mpaka wiki hii nimepata ratiba. Kwa ratiba iko hivyo, yani na mimi nitakuwepo, nanunua tikiti yangu, sio group stages tu, nanunua mpaka nusu finali. Yeah, nanunua mpaka nusu finali, na tukiingia kwenye finali basi nitakuwepo, tutakuwa wote kama nilivyoongea. Kuna uzuri mwingine ni kwamba nchi zote za Africa zilifanya lockdown fulani kasoro Tanzania. Kwa akili na busara mjafanya lockdown, ina maana wachezaji wako fit zaidi ya wachezaji wengine. Wengine walikuwa wanashindwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo basi mwaka huu, mwaka ujao kwenye CHAN tuna uwezo kabisa kabisa kushinda. Yani tutafanikiwa sana, na mimi nitakuwepo na nyie mtakuwepo, tupo pamoja. Mimi Bongo Zozo, fujo isiyoumiza.